السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na babu at-tahara, na jana tulikomea suala ya sita ambayo inasema ma huwa al-istinja. Katika lugha neno la istinja imetokamana na najat, na ni istilah ambayo inatumika katika fiqhi wakati wa kufanya usafi ama tahara. Asema al-istinja'u huwa tathiru sabilaini bilma. Ukisikia neno la istinja ni kutahirisha njia mbili ama sehemu mbili ambayo inatoka udhia, sehemu ya mkojo na choo, kwa kutumia maji bilma. Ukitumia vitu vingine itakuwa si istinja, bali iko na lugha nyingine inaitwa istijmar. Lakini ukifanya haja, aidha iwe ni haja ndogo ama ni haja kubwa, kama Muislamu, sababu wasiokuwa Waislamu kufanya haja bila kufanya usafi. Mtu anaenda kufanya haja kisha akitoka nakuta tu labda akifanya usafi sana ni kuosha mkono. Ni mzuri kuosha mkono ukitoka haja, lakini hiyo sehemu ya siri ya mbele na ya nyuma iko na uchafu, tena ni uchafu wa choo na mkojo, inanuka harufu. Ndio tukawa na hiyo suala la istinja. Hasa maana ya istinja, ikhwati fillah, ni ghaslu makhrajul bawli wal ghaid alqubul wad-dubur bilma'i hatta tunaqi almahal, ni kuosha mahali mkojo inatoka na choo kubwa inatoka mpaka uhakikishe imekuwa safi. Hiyo sehemu iko safi kabisa, iko clean, hakuna athar iliyobakia. Saa ingine waweza kufanya bidii, sababu choo inaweza kuwa maji maji, bado ile athar kumaliza ni ngumu, lakini iwe labda ni athari ya ndani, isiwe ni athari ya nje, kitu baadaye ambayo inaweza kukuchafua. Na suala la kujisafisha inafungamana na swala, itakuwa swala yako haitosi. Baadhi ulama au fuqaha wanasema kwanza kuosha mara tatu ni lazima. Hiyo sehemu uoshe mara tatu, hasa sehemu ya choo uoshe mara tatu na kuongeza, ili mpaka uhakikishe imekuwa safi, haina uchafu wowote. Suala ya saba ni ma huwa alistijmaru. Neno la istijmaru pia katika lugha imetoka na jimar, na jimar ni al-ahjar as-saghira, ni mawe ndogo ndogo. Kana al-arabu yastamiluna litandhif al-mahal ba'da qada'i al-haja. Unajua lugha hii ni lugha ya Kiarabu, na dini yetu Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Asli ya hii ilmu inatokana na hiyo lugha. Kwa hivyo ni sharti uelewe Kiundani maana ya ile neno imetokamana na nini. Neno la jimar ni al-ahjar as-saghira, mawe ndogo ndogo ama kiasi, ambao ilikuwa ni kawaida hata fi wakati aljahiliya baada qada'i alhaja, walikuwa wakitumia kwa kujisafisha. Alistijmaru huwa tandhifu mahall albauli, ni kusafisha mahali ya mkojo, au alghaiti, au mahali ya choo, bilhijarati, kwa kutumia mawe, awil mindili, wanaita mindili alwaraqiya, kutumia hivi tishu ambao asili yake ni kartasi, kitu kama kartasi, na ni maalum, ziko sampuli mbalimbali, lakini muhimu ichukue mahali pa, mathalan ukikosa kutumia mawe, wajua kuingia na choo siku hizi, choo za kisasa, uingie na mawe ni ngumu, lakini unapofanya haja mahali ambao ni nje, saa nyingine unasikia kama fresh, unasikia raha kufanya haja ukiwa uko safari na gari yako, unaona raha uende ukafanya haja huko msituni, huko chini ya miti huko, unaenda mbali, usikia fresh air kidogo, sio? Hiyo ndio ilikuwa ni asli. Lakini sasa katika hivi vyoo vyote, vyoo vya kisasa wenyewe wanaita vyoo vya kizungu, na wengine wakaongeza vyoo vya Kiarabu. Ziko tofauti. Hii ya kukalia ni ya kizungu, na hii ambaye imekaa kwenye ardhi si ya kukalia, si ya wazee, wanaita ni vyoo vya Kiarabu. Iwe ni ya kabila gani au iwe ni ya nani, ni ngumu uingie na, lakini kilichoko ni nini? Badala ya mawe kuna hizi tishu. Kwako wewe ni vyema ukusanye yote. Kwanza fanya hiyo, utumie hiyo tishu, kisha baada ya hapo uoshe, ndio beta, ndio mzuri zaidi. Yatosha wewe uoshe vizuri mpaka uhakikishe, lakini kwa vile wewe unatilia umuhimu, unathamini mambo ya usafi, aljamu bainahuma, kusanya yote, utumie tishu kisha baadaye utumie maji, hiyo ndiyo nzuri zaidi. Yajuzu istikhdamu alhijara au almanadil alwaraqiya wama shabahaha bishart, inafaa kutumia mawe ama hiyo kartasi au hizo tishu na kinachofanana, kinachoweza kwenda sambamba na hiyo, kwa sharti lake. Sio ukajisema unatumia tu kiholela vile unavyotaka. Na shurut ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kusihi mpaka hiyo sharti ipatikane. Sharti yenyewe ni an yakuna shay'u tahir, hiyo kitu unachokitumia ni sharti iwe ni safi, mubahan, na inafaa kutumika. Kuna vitu vingine havifai kutumika kwa sababu ghaliban alistijmaru ni matumizi almashu biljamid, ni utumie usafishe ama ufanye mashi kwa kutumia vitu vigumu, aidha vitu vigumu ama vitu vikavu, kwa sababu kama pia hasikavu ni kitu ambayo ni maji maji, itaongeza ile nini, ile najis, ile uchafu itaongezeka. Kwa hivyo iwe ni shay tahir, ya pili iwe ni mubah, inakubalika, wa munaqiyan lilmahalli, na inaweza kusafisha ile mahali vizuri. La yajuzu aqallu min thalatha masahat. Baadhi alfuqaha wasema vitu kama hivyo vinahitaji mara tatu kwa ziada. Ukifanya chini ya mara tatu ikiondoa ni kheri, lakini waonaje maji yenyewe saa nyingine waweza kusafisha sehemu ya choo, uoshe uoshe na bado haijatoka. Na ni vizuri uwe na kanaa ndani ya nafsi yako, usiwe na wasiwasi ukahisi kwamba bado uko na uchafu wa choo. Fa in lam yunqi almahal, hiyo mara tatu pia kama haijasafisha, haijafanya clean, Wajaba ziyada, inafaa uongeze, hata al-inqa, mpaka uhakikishe kuwa imetakata hapo ama imekuwa safi. Wa yustahabbu alwitru, na vizuri iwe ni witri. Witri inaanza moja kisha tatu. Sasa tunaona kwamba katika usafi, kwa kuondoa uchafu kama hiyo, udhia kama hiyo, moja haitoshi, mbili pia huenda ikawa haitoshi, ufike tatu na ufanye tano, ufanye saba, ni bora kuliko yani kufanya shafu. Kufanya witri ni bora siku zote. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Tuko katika suala la kufanya haja na kuondoa udhia, lakini Mwenyezi Mungu siku zote anapenda nini? Witri. Tahaddath, suala ya nane, tahaddath biikhtisar an adabi qada'i alhaja, zungumzia kwa ufupi adabu ya kufanya haja. Kwanza tuangalie neno la adab ni nini? Ni jamu adab, na al-adab huwa al-iltizamu bil-jamil min al-qawli wal-fi'li. Tusikie adabu at-ta'am, adabu an-nawm, adabu qada'i al-haja. Yani kama Muislamu unatakikana kuwa na taratibu na nidhamu na heshima na akhlaq fi kulli shay, katika kila jambo. Sababu sometimes unakuta mtu ana misbehave, ankuja mbele yako ile kuonyesha ile ihtiram hakuna, kwa sababu hana nini? Adabu. Sasa wakati wa kwenda fanya haja sio pahali pa fujo, Sheikh. Na waliyadhu billahi, usipojipata zile adabu zilizowekwa, nidhamu iliyowekwa, na kukosa mfano kusoma ile dua ya dukhulul khala, mfano Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, unajikinga na Mwenyezi Mungu na mashaitani wale wa kiume na wale wa kike wako ndani huko. Baadhi nasi yaqulun kuwa choo ndio nyumba ya nani? Ya shaitan, nyumba ya jini. Si kwamba ni nyumbani kwake, lakini mashaitani wanapenda kukusanyika mahali ambapo kuna uchafu, na pia wanapenda wakati wewe uko uchi, uko slayana na kucheka, ukiinua ile nguo, ukitoa nguo, yule shetani anakuangalia na anafanya nini? Anakucheka. Sasa ukikosa adabu hapa, inahitaji adabu, sio? Ukikosa adabu huenda ukapata madhara, ukadhurika. Ndio maana ya adab, qada'u alhaja. Wakati unapofanya haja yatakikana kuwa na nidhamu na kuwa na akhlaq, bal kufata sheria. Sisi ni Waislamu, sisi ni watu ambao mulzamuna wa multazimina, watu ambao wanashikamana na sheria alati yanbaghi lilmuslim an yaltazima biha inda tabawuli au tabarruzi. Hii ni adab ambayo inatakikana Muislamu kushikamana nayo wakati anapokojoa na wakati anapofanya haja kubwa. Yustahabu liman arada dukhul alkhala, ni sunna kwa anayetaka kuingia chooni, an yaqula, aseme bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khabaithi, najikinga kwako wewe na mashetani wa kiume na wale wa kike. Wal hadithu muttafaqun alayh. Wa idha kharaja, na akitoka, qala, anasema ghufranaka, yani unaomba msamaha Mwenyezi Mungu. Kweli Mungu amekusaidia. Ukisikia mkojo na mkojo imekubana, usikia dhiki kiasi gani? Dhiki kubwa sana. Ashaddu min dhalika, na ukisikia choo na umeona tumbo, wanaje wasokotwa na tumbo. Ndio Waarabu wameita ni beitu raha, beitu. Ukiingia chooni Sasa ukikaa juu kwenye hizi choo za kizungu hizi za kukalia, ni kama ambaye unafanya nini, unatokwa na ile udhia na ile uzito. Ndio hata tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam useme alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Ghufranaka, kwanza useme msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mungu akusamehe kwa hali ambayo umekuwa nayo na Mungu amekusaidia umetoka, uombe msamaha. Ndio istighfar katika kila mahali, istighfar hata baada sala, unaleta istighfar baada ya kusali. Na pia ukifanya haja sala waan iska galnaa anaga waan iska soo baxnaa, tunaingia kisha tunatoka, hatuoni tumesaidikika, ma u aragna inaan macnaha Allah subhanahu wa ta'ala oo nacaawiye. Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, namshukuru Mwenyezi Mungu alioniondolea mimi udhia na amenipa afwa na afueni. Wa yuqaddimu rijlahu al-yusra fi ad-dukhul, anatanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia. Walyumna, na mguu wa kulia, fil khuruji, wakati wa kutoka. Wala yudkhiluhu bishay'in fihi dhikrullah, na asiingie chooni na kitu ambacho kwamba iko na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Hata kama unafanya haja mahali ambayo iko open ama kwenye msitu na umebeba kitu ambacho kiko na dhikrullah, iwe ni mashaf ya Qur'an ama hata hizi vitabu vya adhkar Hisnul Muslim ambayo iko mfukoni, jaribu uweke hizo vitu vyote, weke nini kando, kisha uende ufanye haja, kwa sababu yani dhikrullah, tajo wa Mwenyezi Mungu haiwezi kufungamana na vile hali yako ilivyo, kwa sababu hali yako si hali nzuri. Wa in kana fi sahra, ikiwa yuko msituni, huko jangwani, abada, aende mbali. Wallahi Uislamu ni kitu kizuri sana. Kuna watu wengine kitamaduni, bali ni katika mazoea, ni juhal, ni kufar. Unaona mwanamke aweza kufungua nguo tu. Angalia wakati watu wanasafiri, utakuta Muislamu anabeba maji yake na anaenda wapi? Mbali, mahali asionekane. Lakini wale makafiri wanasimama naye barabarani, hata aweza kutoa nguo kabisa, wala yastahi, sawa kana rajulan au imraa, awe ni mwanamume na au awe ni mwanamke. Lakini wewe kama Muislamu uko na haya, wal hayau minal iman, kuwa na haya ni katika nini? Katika imani, katika Uislamu. Kwa hivyo kama uko katika msitu ama uko jangwani, abada, anaenda mbele mbali, wastatara, na anajificha. Walistitaru anin nas wa adamu kashfi al-awra min al-iman min al-haya, kujificha na watu, macho ya watu. Ukiwa unafanya haja watu wasikuone, na wakati wa kutoa nguo usionekane pia, ni kitu ambacho kwamba inaambatana na haya na inaambatana na iman, na ndio Uislamu. Wa in kana fi sahrai abada wastatara wala yabulu fi thaqbin, asikojoe kwa shimo. Umeona hapa ni shimo, kisha ndio unaenda kukojoa, waweza kudhurika. Waweza kuwa kuna wanyama, kuna wale ambao wanaishi, kuna wanyama wanaishi katika nini? Katika shimo, wewe hujui. Wala tariqin, na wala pia asikojoe barabarani, mahali ambapo watu wanapita mtu asikojoe. Ukikojoa si katika adabu, umekosa adabu. Wala dhillin nafi'in, wala asikojoe katika kivuli ambao watu wanakaa wananufaika. Wengine unaona jua ni kali, unaona mti, unataka kuingia nini, ama inanyesha, upumzike hapo. Mahali kama hapo ambapo kuna kivuli, mti ina kivuli ama nyumba ina kivuli. Siku hizi mpaka iandikwe sasa, hapa si msikojoe hapa, hapa si mahali pa kukojoa, mpaka uandike ndio. Lakini wengine wataharibu. Wallahi kuna mahali ingine huwezi kupita, unasikia vibaya kweli kweli, kwa ajili wanachafua mazingira hao makafiri, waliyadhu billah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala an'ama alaina bil Islam. Sisi hatuchafui ukuta ya watu wala hatukojoi barabarani Wala hatukojoi mahali ambapo kuna kivuli, wala tahta shajaratin muthmira, wala chini ya mti ambayo kuna matunda. Wala yastaqbilu alqiblata wala yastadbiruha, na wakati anapofanya haja haelekezi uso wake upande wa qibla wala haipi mgongo, sababu qibla ni mahali ambapo ina sharaf na taadhim. Ukiingia haram, ukiona tu Alkaaba namna hii, unasema Allahumma zid hadha albayta ta'dhiman wa tashrifa, ya Rabbi izidishie hii nyumba heshima na taadhima, sio? Sasa unaelekeza mikojo yako na choo yako kwa kuelekea kibla, hiyo ni kinyume na amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha, msielekee kibla wala msiipe mgongo. Rawahu al-Bukhari. Wala yamussu dhakarahu biyaminihi, na hashiki tupu yake kwa mkono wa kulia. Wala yamsahu biha, wala haoshi nayo, anatumia mkono wa kushoto, wala hatumii kulia. Wayastajmiru thalathan, na akifanya istijmar. Istijmar tumesema ni kutumia vitu vigumu, ikiwa kwanza kabisa ni mawe, vitu vigumu ama vikavu. Ikiwa kwanza ni mawe na vitu vingine ambayo inaweza kuchukua nafasi ya mawe, mara tatu au khamsan. Ona sasa, hiyo ni witri sasa, au tano au saba. Thumma yastanji bilma'i, kisha ajioshe na maji. Wa in iktasara ala alistijmari, akitosheka na mawe au kinachokuwa mfano wa mawe, ajzao, itamtosha. Lakini vizuri ni nini? Mara ya kwanza tumesema kukusanya yote, ufanye kwanza hiyo utumie hiyo tishu mfano, baada ya hapo uoshe. Idha lam tatajawaz an-najasa, ikiwa haijavuka ile najis, maudhi al-ada, mahali ambayo ni wa kawaida. Wala yujzi aqallu min thalathi masahatin, haifai chini ya mara tatu, munaqiyatin, ambayo itahakikisha imesafisha kabisa. Ukatazwa hivyo, ikhwati fillah, ni kuonyesha ihtiram na kuonyesha adab na pia kuondoa udhia kwa watu, kama vile ilivyoelezwa, usikojoe katika sehemu ambayo ni barabarani na pia chini ya kivuli na mti ambayo kuna matunda. Tutakomea hapa, tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.